Kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawashikilia watu 50 kwa kosa la kufanya fujo, kwa kupanga mawe barabarani, kuharibu mali, kujeruhi abiria waliokuwa wakisafiri kwenye mabasi, ambao walikuwa wakisafiri kwenye mabasi kwenye barabara inayotoka Mwanza kwenda Musoma. Hiyo ilitokea baada ya ajali ya gari iliyojitokeza kule wilayani Magu, ambapo katika ajali hiyo watoto wawili wanafunzi waligongwa, mmoja kwa bahati mbaya na tunasikitika jana kama amepoteza maisha, lakini mwingine alipata majeraha na ameendelea kutibiwa kule hospitali Magu, hali yake ikiwa inaendelea vizuri. Ni kwamba siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 7:30 za mchana huko katika mtaa wa Nyalikungu A kata ya Magu mjini wilayani Magu na mkoa wa Mwanza, katika barabara ya Mwanza kwenda Musoma kulitokea ajali ya gari ambayo ilihusisha gari zenye namba ya usajili T 121 DCU. Hii ni Toyota Hiace ambayo inamilikiwa na mtu aitwaye Boniface Joseph. Huyu ni mkazi wa Buhongwa hapa jijini Mwanza. Gari hiyo ilikuwa inatoka Magu kuelekea Mwanza mjini. Gari hiyo ilipofika katika hilo eneo la mtaa wa Nyalikungu A, iliwagonga watoto wawili ambao walikuwa ni watembea kwa mguu. Watoto hao wa kwanza anaitwa Consolata Marwa, huyu ana miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Nyalikungu, mkazi wa Manyasini wilayani Magu. Mwingine anaitwa Margaret Ntemi, miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi ya Nyalikungu, mkazi wa Magu pia. Hao walikuwa wakivuka barabara eneo la kivuko cha waenda kwa miguu, yani zebra. Hapo ndipo walipopatia ajali hiyo. Kama ambavyo nimesema, majeruhi hao walichukuliwa mara moja na kupelekwa katika hospitali ya Magu kwa ajili ya matibabu. Wakiendelea kupata matibabu katika hiyo hospitali, ndipo majeruhi aliyekuwa amefikishwa hapo pia, huyo ambaye anaitwa Consolata Marwa, alifariki dunia wakati anaendelea kupata matibabu. Majeruhi mwingine Margaret Ntemi aliendelea kupata matibabu katika hospitali na mpaka sasa anaendelea kupata matibabu na hali yake tunapokea taarifa kwamba inaendelea vizuri.